Na mtazamaji wa Kidani Stars, habari kubwa leo Oktoba 21 mwaka 2019 katika michezo ni kutemwa kwa kocha wa Azam anajulikana kama Etienne Ndayiragije baada ya kusemekana kutakiwa na shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF kwenda kuifundisha timu hiyo kama kocha wa kudumu baada ya kuonyesha uwezo mkubwa katika mechi kama kaimu kocha mkuu. Ikumbuke Ndayiragije alikuwa akifundisha Azam na TFF walimuomba kwenda kuifundisha timu ya taifa akisaidiwa na makocha wazawa kama Juma Mgunda pamoja na Selemani Matola. Ameonyesha kiwango kikubwa katika timu hiyo na kuifanya shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF sasa rasmi kabisa kumpa majukumu ya kuwa kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania licha ya TFF mpaka sasa kutomtangaza, lakini Azam hii leo imemtangaza kocha wake wa zamani Aristica Cioaba kuwa kocha mkuu mpya akichukua nafasi ya Etienne Ndayiragije anayetarajia kutangazwa kuwa kocha wa kudumu wa timu ya taifa Tanzania Taifa Stars. Bwana Azam imemtangaza Cioaba kupitia akaunti yake ya Twitter mchana huu wakiandika WelcomeBackCioaba Azam FC, tunayo furaha kubwa kuwafahamisha kuwa tumeingia mkataba wa mwaka mmoja na kocha wetu wa zamani Aristica Cioaba. Bwana, kama ulikuwa ufahamu, Cioaba aliondoka Azam FC 2018 baada ya kushindwa kukubaliana na viongozi wa klabu hiyo kutokana na mfululizo wa matokeo mabaya katika michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara. Baada ya kutimuliwa Cioaba, nafasi yake ilichukuliwa na aliyekuwa kocha wa Singida United Hansi Van Prime. Na mtazamaji wa Kidani Stars, hiyo ndio taarifa kubwa ya kimichezo ambayo ipo kwa sasa ya kocha Etienne Ndayiragije kutemwa na klabu ya Azam FC na kusemekana kuwa anaenda kuifundisha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kama kocha mkuu. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter, ambako kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.